Maji ni kimiminika muhimu katika maisha ya viumbe mbalimbali vya nchi kavu na majini, na pia kimiminika hicho kina umuhimu wa pekee katika kuendeleza uchumi na maendeleo katika jamii. Kufuatia umuhimu huo, wadau mbalimbali wa sekta ya maji kutoka bonde la Rufiji, ikiwemo sekta ya kilimo, mifugo, hifadhi za taifa, TANESCO na mamlaka ya maji wamekutana kujadili namna bora ya matumizi ya maji, ambapo wanasema bado kuna changamoto kubwa ya miundombinu ya umwagiliaji kwenye bonde hilo muhimu kwa uzalishaji wa chakula nchini.
Namna gani wale ambao wanatunza maji kule kwenye vyanzo na wengine wanatumia kwa kiwango kikubwa, na wale nao indirectly wananufaika na ule utunzaji. Hii ni concern kubwa sana ya wakazi, wananchi wetu ambao kwa kweli maeneo yao karibu yote ni vyanzo vya maji.
Kuona some kind of chemicals zinaanza kuemerge kwenye water sources zetu, kwa mfano manganese, iron zinaanza kuonekana kwenye Chalinze. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nashauri wakati tunahuisha tuangalie na hiyo ili tuweze kucontrol.
Na mifugo inasababisha uharibifu mkubwa sana wa uhifadhi wa maji.
Wadau hao wamekutana wakati serikali ikiwa katika mchakato wa ujenzi wa mradi mkubwa wa uzalishaji umeme wa Rufiji, huku chanzo kikuu cha maji yake ni kutoka kwenye wilaya zilizopo ndani ya bonde la Rufiji. Mkurugenzi wa rasilimali za maji kutoka Wizara ya Maji, George Lugomela, anazitaka halmashauri kuchukua hatua ya kulinda vyanzo vya maji.
Hapa kinachotakiwa ni kuongeza ufanisi katika matumizi ya maji. Kilimo cha umwagiliaji kinatumia zaidi ya asilimia 80 ya maji yote hapa nchini, ni 87. Lakini umwagiliaji wetu bado hauna ufanisi, unatumia maji mengi kuliko yale ambayo yanahitajika.
Hata hivyo, taarifa za Wizara ya Maji zinaarifu kuwa upatikanaji wa maji umeendelea kupungua kutoka mita za ujazo 7,000 mwaka 1961 hadi kufikia mita za ujazo 1,800 kwa mwaka 2018 kutokana na ongezeko la watu na shughuli za binadamu katika maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu uniambia nikitumia vitu halisi na vya asili taishi miaka nyingi ni furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, kuimarisha afya yangu.